Siku hii ambayo tumeweka ya kupambana na GBV ni siku muhimu na tutaweza kushikana mkono pamoja na national government kuwezesha kwamba wamama wetu, wasichana wetu hawataweza kudhulumiwa. Sitaongea mengi kuhusu zote, lakini nitasema kuhusu hii mambo ya madawa, nitaguzia kidogo mambo ya sexual harassment, mambo ya genital mutilation. Ya mwisho, wakati ule kuna mtu alikuwa hapa akasema mambo ya sunna. Nadhani ni mwalimu ama alikuwa nani? Oh, ni ndugu yangu. Mambo ya sunna kuhusu upande ya mutilation, I mean, circumcision ya wamama hakuna wasichana. Sunna upande wa Waislamu inamaanisha kufuata mitendo za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna wakati katika kitabu yetu imesemekana kwamba mtume alifanya hiyo kitendo ya ukeketaji. Kwa hivyo sunna sio sunna. Na hiyo sunna wanamaanisha sio kitu kubwa inafanywa, ni kitu kidogo. Kwa hivyo hiyo maneno ya sunna kidogo walitumia vibaya. Kutumia kukata kidogo kwao imekuwa ni kama tukate kama sunna tu kidogo. Lakini sunna yenyewe ukifuatilia ni ile vitendo mtume alifanya. Na kwa wasichana ambayo wanafanyiwa ukeketaji, ile shida ambayo wanapitia ni mingi sana. Wakati huo ambayo wanafanyiwa, damu mingi inavuja, wanatoka na damu mingi hata kupoteza uhai wao. Ya pili, watapata kitu inaitwa complications, yani ile healing by fibrosis, by scarring. Sehemu hiyo ya kupitiza mtoto itashikana, alafu wakati wa ambayo watafika kiwango ya kuolewa hawataoleka. Mnanielewa ninamaanisha nini? Na hata wakioleka hawatajifungua. Unaelewa? Sijui kama umeelewa vizuri. Kwa hivyo hawataweza kuoleka na pia hawataweza kujifungua. La sasa lazima wawe wapitie ile namna ya kufanyiwa cesarean section, na wakiwa huko sehemu za mashinani ambapo pengine hawatapata hiyo huduma ya kufanyiwa operation, utakuta mama ameshinda kujifungua, aidha mtoto atafariki ama mama anafariki. Si ni mbaya sana? Na sisi tumesema hivi, kama hospitali hapa ama madaktari tuko tayari kusaidia wale wamepitia hiyo hali na tutawasaidia. Hiyo nitawachia hapo. Ya pili, nimesema mambo ya sexual harassment. Wasichana wananajisiwa. Wakinajisiwa, ile shida sisi tunapata, wanatufikia hospitali kama tayari wamekaa siku masaa 24 hours afterwards. Wakati ile uweze kupata evidence ya kuincriminate yule mtu ambaye amefanya hiyo kazi. Kwa hivyo utakuta mama msichana ameletwa, ameoga, uweze hata kutafuta sehemu kwa uweze kupima vizuri. Sawa? Na ile shida tunapata hata tukichukua hiyo sehemu, I mean, tukichukua sample na tutumane kwingine kupima, hiyo majibu hatufikii kwa wakati nzuri. Kwa hivyo ile shida tunapata ni kwamba ile evidence ya kufanya kwamba mtu amefanya hiyo kitendo mbaya kushikwa, hiyo evidence inatupotelea. Kwa hivyo tunajaribu kuhimiza wamama ama wale watu ambao wako nyumbani ya kwamba kitendo kifanyika tu mara moja, mara moja tu afikishwe hospitali bila kuguza mwili yake, hata mwisho kubadilisha nguo yake, kwa sababu hata hiyo nguo ni part of evidence. Mimi niko na madaktari hapa ambayo wamejizatiti vilivyo kwa upande wa medical legal wakiongozwa na daktari wetu hapa Mohamed Guyo. Hawa wakifika, I mean, msichana afikishwa hapa hivi tu, atachukua jukumu na kwenda kumpima kwa lab test na examination, proper examination, na atajaza hiyo forms ambayo inahitajika, na yeye ataenda kusema kotini na yule mtu ambaye amefanya hiyo nini. Sawa? Kwa hivyo amefanya kesi mingi sana na nashukuru vile ametusaidia.
Na kwa wale ambao watafika hospitali ambaye wamenajisiwa ama wako na shida na wameshinda kulipa pesa, nasema hii kwa sababu Daktari Mohamed Guyo ananisikia, na wale wamama ambao wako hapa nadhani watafikisha hii ujumbe nyumbani. Wale ambapo watashindwa kulipa pesa na wamenajisiwa, instead ya hawa kukosa haki yao, tutawaweka katika waiver system na tutawapatia hiyo huduma kwa bure. Na kuna wengine kwa bahati mbaya wananajisiwa wamama na wanauawa, sehemu yao asili yote inawekwa mambo huwezi kusema, na kifo wanaleta maiti hapa hivi. Wakati mwingine wanakuambia hatuwezi kupata pesa ya kufanya postmortem. Sisi kama madaktari katika County Government of Isiolo tutawasaidia kufanya hiyo postmortem, ndio hali wasikose haki yao. Nyingine ni mambo ya madawa. Madawa hapa Isiolo imekuwa kama state ya Texas. Umesikia Texas? Pale ambapo pengine madawa ya kulevya ziko nyingi. Mmesikia Isiolo ikiitwa Texas? Texas ni kwa sababu ya madawa. Ama ni aje? Hapa hivi kuna wakati nadhani mnakumbuka barons moja wa dawa pengine alishikwa na town hii haikukalika, risasi ilipigwa mlio risasi town hii mpaka sijui kutoka kanisa mpaka hii katikati hii. Unakumbuka? Kwa hivyo town hii kwa madawa tuko mbele, ndio maana yake tukaitwa Isiolo Texas. Na kwa madawa kwa vijana wetu wote wameathirika. Kuna mmoja aliniambia akivuta bangi na akiweka cocaine, akifika nyumbani anaona mama yake akikaa juu ya kiti, anaona kama ni nyoka inalala juu ya kiti. Nyoka. Na anasikia kuua nyoka. Anasikia kufanya nini? Kuua nyoka. Akiua saa hizo ni kama ameua nyoka. Akipona kama hiyo dawa influence ya dawa ikitoka, ndio atajua kwamba ameua mama yake. Hiyo ndio kiwango dawa imetupeleka. Na sisi kama county government ya Isiolo tumesema na tumetenga pesa katika bajeti yetu, tutajenga rehabilitation center ambaye itahudumia wale vijana wetu ambao wako na shida ya madawa. Na nataka kuhakikishia timu yangu ambayo walikuwa wanataka kujenga rescue center. Shamba iko tayari. Kwa hivyo nyinyi mtapata ardhi ambayo mtajenga nini? Rescue center. Kwa hivyo tutashikiana, asante sana. Tutashikana mkono kuhakikisha kwamba watu wetu wa Isiolo wamepata haki yao, hawatadhulumiwa na tutasonga mbele. Mambo ya ugonjwa wa HIV pia imesonga mbele, imeongezeka, na hii barabara ambayo inajengwa hii ya Horn of Africa, sana sana sehemu ya Garbatula Kulamawe imeenda juu sana. Hiyo naye tutaongelea mengi wakati ile tutakuwa na World HIV Day Jumatatu next week Garbatula. Na ningependa kuchukua hii fursa kueleza nyinyi ya kwamba kuna ugonjwa ambaye imesikika, imepatikana hapa katika kaunti ya jirani, I mean, nchi ya jirani Ethiopia. Kuna inaitwa Marburg fever. Marburg fever ni ugonjwa ambaye inafanana ama ni katika familia ya ile ugonjwa ambaye inaitwa Ebola. Mnanisikiza? Marburg fever imepatikana Ethiopia, southern part of Ethiopia, na tayari imeua watu 6 ikiwemo daktari na nurse, muuguzi mmoja. Ni ugonjwa ambaye inakuja mara moja na ikikufikia hali yake si nzuri. Ni ugonjwa ambaye ni deadly. Kwa hivyo sisi tuko katika alert mode, tunajaribu kujihadharisha na hiyo ugonjwa. Tumeweka mikakati ambayo inahitajika yote. Kwa hivyo nyinyi mchungane na hiyo ugonjwa, na njia ya kuchungana ni kuosha mkono. Sawa sawa. Mkisikia mko na fever, mnafika hospitali tunaangalia mapema. Nyingine naye ningetaka kusema kwamba kuchukua hii fursa kusema mambo ya SHA. SHA ni bima ya kitaifa Ambayo imeanzishwa na His Excellency President Ruto. Na SHA tunataka watu wajajili na SHA. SHA inasaidia sana. Na tangu SHA ianze, mambo ya mchango ya hospitali imepungua. Ya kwamba kuna watu wako na bill, mchango inafanywa yote imepungua. Kwa hivyo ningependa kuhimiza watu wetu wa Isiolo County wajiandikishe na SHA. Kujiandikisha ni bure. Kujiandikisha SHA ni bure. Lakini ukitaka matibabu ama huduma unaweka pesa. Sasa ile ya pesa ile inatakana. Na sisi kama county government ya Isiolo tumeweka kando pesa zaidi ya milioni 18 ya kusaidia wale watu ambao wako vulnerable, hawajiwezi. Tutawekea pesa sisi wenyewe kama county government na wajisaidie nayo SHA. Kwa hayo machache, asanteni.